Nam, hayya bina katika aya ya ilahi nasi, ndiyo mola wa watu. Ilahi ndiyo mola, ilahi, olahi, God, sawa, molongo, mola, ndio ilahi nasi, mola wa watu. Lakini pana nasul ishara, maarifa na maana ambayo Mwenyezi Mungu ameijali katika aya hii ilahi nasi, sawa, maliki nasi, maliki nasi, ilahi nasi. Dhakara annahu ilahihim, Mwenyezi Mungu ametaja kwamba yeye ndiyo mola wao, sawa, watu sasa, wa maabuduhum, lakini pia ndiyo muabudiwa wao. Hakuna anayeabudiwa siwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa annahu alladhi, na ilivyo hakika, sawa, imetumika kwanza ilahi, sawa, na maabudu. Wa annahu alladhi yajibu, na yeye ndiyo yule ambaye inawajibisha, ni lazima an yastaadha bihi, mtu ajilinde na maadui wake Mwenyezi Mungu, sirran wa alaniya, dhahiran wa batinan, ajilinde na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yuljaa ilaihi, na amtegemee yeye. Dunal muluki wal udhama, kuacha wafalme wengine na wale wenye utukufu mbalimbali. Sawa sawa. Na ndiyo maana alimamu Ibn Kathiri rahmatullahi alayhi katika hadhihi thalatha asifa, hizi sifa tatu, Qul a'udhu bira, hiyo bira, binasi, ma maliki nasi, sawa, ilahi annasi, sifa tatu zimetajwa hapa. Mwenyezi Mungu ambaye ndio Rabbi annasi, Mola, sawa. Nini ambacho Mwenyezi Mungu amekusudia hapa? Sikiliza vizuri ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darsa hizi zilizo na faida kubwa. Sifa hizi azza wa jalla min sifati rabbi azza wa jalla arububia. Kwa hiyo kuna sifatu rububia imetajwa hapa, kul a'udhu bira, limetumika neno ra kwa sababu au kwa maana ya ulezi. Birabbi ni ulezi, mlezi anaitwa Rabbu, Rabbu ni mlezi. Sasa Mwenyezi Mungu lahu sifatu rububia, ana sifa ya ulezi, analea viumbe vyake. Na kama haitoshi, Mwenyezi Mungu lahu sifatul mulukia, ana sifa ya ufalme, lakini pia ana sifatul ilahia, ana sifa ya uungu. Uungu, sawa, Mwenyezi Mungu, yani umungu. Sasa hizi ni sifa, ingawaje kuna watu wanasema tauhidi bwana hizi. Ibn Kathir anasema hizi huwa ni sifa. Kwa hiyo isitokee watu wanakuambia kuna tauhidi rububia, kuna tauhidi uluhia, si kuna asma, ni ya usafi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio tauhidi. Tauhidi ni moja tu, sawa, ni shahada ya almar'i billahi wa birasulihi. Ni kushuhudia kuna Mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki na Mtume Muhammad ni mja wake. Hiyo ndiyo shahada. Kwa hiyo tauhidi haina mafungu matatu kama wanavyopita watu wengine katika mafuhumu. Hizi ni sifa, Ibn Kathir anatuambia hadhihi thalathatu, ni sifa tatu, thalathatu sifat, sifa tatu min sifati Rabbi azza wa jalla. Ar-rububiyya ni sifa, sawa. Almulku kwa maana almulukia ni sifa, alilahia kwa maana ilahi nasi ni sifa zake Mwenyezi Mungu. Fa huwa rabbu kulli shay'in wa malikihi wa ilahi. Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wa kila kitu, mlezi, na yeye ndio mfalme, lakini ndiyo Mola wao. Wa jami'ul al-ashiya'i makhluqa, na viumbe vyote vimeumbwa, sawa. Sasa fa umira almusta'idhu, akaamrishwa yule mwenye kutaka kujilinda na Mwenyezi Mungu, ayataawadha, atumie kujilinda, Sawa, bilmutasifi, kwa yule aliyesifika sasa ndio Mwenyezi Mungu, bihadhihi sifati, kwenye hizi sifa tatu. Kwa hiyo hizi ni sifa, sio tauhidi mabwana, ni sifa. Ibn Kathir anasema hizi ni sifa. Unasema istiqra na atatabu katika aya unatoa tauhidi. Yani badala ya sifa wewe unageuza kuwa ni tauhidi. Ala, watu wanatakiwa waamini hizi ni sifa, sio tauhidi. Maana ya kupwekesha, unapwekesha nini? Huyo Rabu ndio ilahi na ilahu ndio maliku ndio kila kitu. Kwa hiyo unataja sifa zake, lakini hizo sifa anabaki nazo Mwenyezi Mungu peke yake tu, ndio Allah basi. Wa min sharri alwaswasi, na unajilinda kutokana na shaitani, ay min sharri shaitani alladhi, shaitani ambaye sawa, yalqi haditha su'i fi nafsi, anayeweka maneno ama mazungumzo mabaya katika nafsi. Mtu anaweza akatukana akafanya hivi, lakini kwa sababu nafsi imezamishwa mambo haya na Ibilisi alayhi salatu wassalam, lakini pia anaingiza waswasa al-insani, sawa, waswasa wa kimwanadamu, al-khannasi alladhi, yule ambaye yakhnasu, anaficha sawa, anamficha mja na kumpoteza. Idha dhakara al-abdu, wakati mja anapokuwa amemkumbuka Mola wake. Sasa matokeo yake, fa idha ghafala anillah, kashamsahau Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio alladhi waswisu fi min sharri alwaswasi alkhannasi, ndio kazi ya alkhannasi. Sawa, ni kiumbe ambacho kinamuingizia mtu mabaya, kisha akishasahau sasa, fa idha ghafala anillahi ada, akishajisahau mtu kutokana na Mwenyezi Mungu kuyafanya yale mazuri, yeye anarudi, alafu matokeo yake anamfanyia waswasa lahu katika moyo wake, kwamba inna shaitana wadhi'u, shaitani huwa anaweka khatamahu, vitimbi vyake, sawa, kwa maana pulizo zake zile anaziweka wapi? Ala qalbi bin adam, katika moyo wa mwanadamu. Sasa fa idha dhakara Allah, akishamtaja Mwenyezi Mungu, khanasa, anakimbia, anasepa mbaya mno, yani mbio anaenda anajificha. Wa idha nasiya Allah, akishamsahau yeye anafanya nini? Iltaqama qalbahu, ana ufunga moyo wake au anapambana na moyo wake, alafu kisha anamfanyia wasiwasi. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas, shaitani ambaye anatia wasiwasi katika nyoyo za watu, anatia ay alladhi yalqa ashiddatan khabatha, anayeweka mabaya, sawa, lishida, anayeweka kwa sababu ya shida ya uchafu, fi qulubi albashari, katika nyoyo za wanadamu, sunufu alwaswasa, aina mbalimbali za wasiwasi nyingi, aina mbalimbali za wasiwasi, wal ahwa, na mapumbavu mbalimbali, mapumbazo mbalimbali. Sasa katika hao ndio tunasema minal jinnati wan nasi, sawa, ni katika wanadamu wamo wenye hizo sifa, lakini pia na majini, sawa, wamo na hizo shikeli mbalimbali katika suduri. Kufanya hayo wanaweza kufanya wanadamu, lakini pia na majini. Fal aya isti'adhatu min sharri al-insi wal jinni jamia. Aya hii ni aya inayoonyesha nasul ishara ya mtu kujilinda kutokana na mashari wanadamu na majini. Wala shaka anna shayatin al-insi, na usiwe na shaka kuna mashaitani wanadamu. Maana ya shaitan ni fa'ala fi'la fuhshin, ni mtu alofanya matendo mabaya machafu, ndio aitwa shaitan. Kwa maana asili ya shaitani ni mtu aliyemkosea Mwenyezi Mungu. Taghiyatu ni mtu aliyokuwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukifanya kama yale aliyoyafanya Ibilisi alayhi mal'un, naona kuwa shaitan. Shaitani ni mtu aliyofanya matendo machafu, naita shaitani. Sasa shaitani anaweza kuwa jini, shaitani anaweza kuwa Ibilisi mwenyewe yule tunayemkusudia, au mwanadamu, ni kwa sababu tu ametaalaki na matendo aliyokuwa mabaya. Wa inshallah, kwa muktasari, hii sura maana yake ni hiyo.
Inshallah tukipata wakati na fursa tutakwenda tukitafsiri sura nyingine, Suratul Falaq. Wassalamu alaikum.